Ya madhabahu, kazi ya madhabahu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Madhabahu ndio connection pekee kati ya mtu na Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Madhabahu ndio connection pekee kati ya mtu na nani?
Na Bwana Yesu.
Na Bwana Yesu. Ndio maana unatoka nyumbani kwako unaacha vyote alafu unakuja madhabahuni. Maana yake ni nini? Unakuja kutafuta connection na Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Ndio maana lazima uje madhabahuni. Lazima uwe mtu wa ibada, mtu wa kuja madhabahuni. Ukiwa mtu wa ibada, ukawa mtu wa kuja madhabahuni, unatengeneza connection nzuri kati ya wewe na Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Kwa maana hiyo tunaposema connection, mahali penye connection, mahali penye connection, maanake kuna ukaribu. Chochote kinachotokea kwako Yesu anakiona.
Amen.
Kama ni kibaya Yesu anakiondoa. Lakini kuna watu wanatamani ukaribu na Yesu lakini hawaji madhabahuni. Hawataki kuja madhabahuni. Na mwingine anakuja hata mara moja kwa mwaka, mwingine mara moja kwa mwezi, lakini anataka ukaribu na Yesu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Jamani, urafiki mzuri ni ule ambao watu wanakuwa karibu mara nyingi. Huwezi sema huyu ni rafiki yangu alafu unakutana naye mara moja, mara mbili kwa mwaka. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Urafiki wa namna hiyo hauwi mkali, yaani unakuwa ni urafiki ambao hamjuani. Lakini mkitaka kujuana vizuri, hata kama sio mke na mume, hata kama ni mama kwa mama, ukitaka kumjua mama mwenzako vizuri, lazima uwe karibu naye.
Amen.
Marafiki walio karibu wanashirikishana karibia vitu vyote. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo watu wengine wanatamani ukaribu na Yesu, lakini hawataki kuja madhabahuni.
Ndio.
Ishu ya madhabahu hawataki, ishu ya ibada hawataki. Mtu anatamani, anasema nataka baraka za Yesu, nataka ulinzi wa Yesu kwenye maisha yangu, lakini haji madhabahuni. Lakini tunaposema madhabahu ni mahali pekee ambako unakutana na Yesu, ni mahali pekee ambako unatengeneza ukaribu na Yesu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Ukilijua hili utakuwa mtu wa kuja madhabahuni mara kwa mara.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wakati mwingine kuna mambo yanatokea kwenye maisha yako kwa sababu huna ukaribu na Yesu.
Amina.
Wakati mwingine wachawi wanakuweza kwa sababu huna ukaribu na Yesu.
Ndio.
Hakuna rafiki anayetaka rafiki yake aangamie hata siku moja.
Amen.
Rafiki ni zaidi ya ndugu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Rafiki ni zaidi ya nani?
Ni zaidi ya ndugu.
Ya ndugu. Wakati mwingine kuna mambo makubwa rafiki yako amekufanyia ambayo ndugu yako asingeweza, hata kama ana uwezo.
Amen.
Kwa nini? Penye urafiki pana upendo wa kweli.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukilitambua hili utakaa karibu na Yesu.
Amen.
Unapokaa karibu na Yesu, kuna mambo ambayo Yesu atayafanya kwenye maisha yako hata bila wewe kuomba.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Kwa hiyo wakati mwingine hata mtu akienda mlimani kuomba, wengine wanasema watu wanaendaga jiwe kuu, kuna mapango kule ndani, watu wanajificha, wanaomba siku 7, siku 5. Hakuna mtu ambaye ameenda kwenye maombi ya kufunga alafu akarushia huko sadaka kwenye yale mapango au kwenye ule mlima. Hakuna mtu yote anaenda mlimani kuomba akija na sadaka yake anatafuta madhabahu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Anatafuta nini?
Madhabahu.
Madhabahu. Maana yake ni nini? Madhabahu ni connection. Ni mahali ambapo unakutana na nani?
Amen.
Na Yesu. Lakini sio hivyo Za mtu ni kama wewe, pengine nikiuliza mama fulani mtaani kwako, pengine watu watasema, yani habari za huyo mama, nenda kwa fulani kwa sababu ndiye nani? Rafiki yake. Utapata kila kitu kwa sababu ndiye rafiki yake. Maana yake ni nini? Madhabahu inabeba taarifa za mtu, inajua taarifa za mtu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Unapokuja madhabahuni mara kwa mara, madhabahu inayajua maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Ukisoma kile kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza, hatutasoma, lakini Ayubu sura ya kwanza utaona habari za mtu mmoja jina lake aliitwa Ayubu, na Biblia inasema alikuwa mcha Mungu. Lakini sio hivyo tu, alikuwa ni mtu ambaye anajua kutoa sadaka. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajua kufanya nini?
Anajua kutoa sadaka.
Kutoa sadaka. Na mara nyingi alienda kujihudhurisha mbele za Yesu. Yaani maana yake alienda madhabahuni. Wakati mwingine hata alitoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mahali pekee pa kuzungumza na Yesu, pa kujihudhurisha. Sijui Kiswahili kizuri kujihudhurisha ni nini, lakini naweza kusema labda pa kujionyesha. Hawa haiji vizuri sana, lakini mahali pekee pa kujihudhurisha, pa kujipeleka kwa Yesu ni madhabahuni.
Amen.
Unapokuja madhabahuni, kwanza Yesu anakuona, lakini pili unapeleka haja zako.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Unaenda kuongea na Yesu. Na tusome Waebrania 13:17 tuone pale madhabahu inatoa taarifa za mtu, inatoa hesabu ya mtu. Waebrania 13:17 tusome pale.
Waebrania sura ya 13 na ule mstari wa 17, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Anasema watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu. Lakini anasema kama watu watakaotoa hesabu. Hivi unafahamu kutoa hesabu maana yake kusema habari za mtu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kusema habari
Za mtu.